Ni mshtuko waliopata wakazi wa jiji la Mbeya mara baada ya kutokea kwa tetemeko. Wanasema haikuwa rahisi kujua nini kilichokuwa kikiendelea.
Tetemeko ndio ilosababisha nimekimbia, maana nimeona tu ni kikiki kikiki nini. Sasa nikahisi kama vile naenda kufunikwa na nyumba.
Mwili wote bado unatetemeka mpaka sasa hivi.
Nikajua labda inaweza kuwa labda ni shoti ya umeme. Baadaye hapana, nikaona inazidi. Kutoka nje naona tena na majirani pia na wenyewe wametoka. Kuangalia kweli ndo nyumba kabisa inacheza. Yeah.
Wakati huo huo, mvua inaendelea kunyesha katika jiji la Mbeya imesababisha mafuriko katika kata ya Nzovwe na Simike na kuacha idadi ya watu wengi wakiwa hawana makazi kufuatia nyumba zao kujaa maji na kubomoka. Nakadiriwa kaya 200 katika kata ya Nzovwe na Simike jijini hapa sina mahala pa kuishi kufuatia mvua kubwa inayonyesha mwaka huu.
Vyombo ndani hatuna, vyote vimesombwa. Yaani ukikaa ndani unajua ni kifo. Kifo kimekukuta kabisa, maji yanafika paka humu. Kwa hiyo mvua inavyonyesha sisi yani mvua yote inatuishia ndani.
Tunaiomba serikali ituangalie sana kwa sababu ni kata kubwa na ni watu ni wapiganaji, ni wapenda maendeleo. Lakini kwa jinsi hii hata mkisema mabondeni wahame hakuna.
Tunakufa, tunakufa Mungu. Tunakufa mama. Nikaingia humo ndani, nife na pamoja na watoto wangu. Maji mpaka humo.
Daudi Mwashirindi ni diwani wa kata ya Nzovwe ambaye pia ni meya wa jiji la Mbeya. Ameeleza kuwa chanzo cha mafuriko hayo ni mfereji wa barabara kuu ya Tanzania na Zambia ulioelekezwa katika makazi ya watu.
Nazungumza wazi kwamba TANROADS pia najua watasikia, lakini vizuri waonyeshe ushirikiano, kwa sababu mwaka majuzi, kama si mwaka majuzi, maji haya haya yalipoteza mtoto. Na hata jana kulikuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya watoto wamechukuliwa na maji, kitu ambacho si kizuri. Na wenzetu watu wa TANROADS walione hili kama ni sehemu ya maisha, tunazungumza uhai wa watu. Waone uzito wa jambo hili, wachukue hatua za haraka.
Adolf Mbata, TBC,